Yani kwa kifupi ni kwamba wale wameona aibu kwa kitu ambacho wamemfanyia yule Manara, akasema ampe. Sasa amepewa kazi ya kina Jimmy. Kwa hiyo kazi ya Jimmy na yule haina tofauti. Yaani ile bado wanazidi kumdhalilisha tu yule bwana. Kazi ya Jimmy na huyo alichopewa. Kwa sababu kazi ya Jimmy ndio hiyo kuhamasisha wanachama. Na ndio kazi hiyo amepewa. Yaani ni kutafutiana vyeo ambavyo vina maana. Kwa hiyo ni cheo tu amemtafutia kile cha kufutia tu cha kuonekana, lakini bado anaonekana ndani ya Yanga Afrika hatakiwi.
Mkurugenzi Haji Manara.
Hawamtaki. Sema tu mwenyewe tunaweka amua kukomaa. Yaani
Bwana, tuende kuongelea swala la kesho. Kesho ni ufumbuzi wa CAF Champions League.
yeah.
Na Yanga wanasema bwana wao wamepewa majukumu ya kuzindua CAF Champions League.
Hapo Yanga mbona wanakuwa washamba washamba? Mbona vitu vidogo sana hivyo? Alafu ligi ishaanza tayari. Mkondo wa kwanza watu round ya kwanza washaanza kucheza. Hivyo wanakutana, hii ni ya pili. Sasa wanafungua kitu gani? Yaani hamna kitu, yaani kuna vitu vya ajabu ajabu. Sema Yanga wao vitu vyao vidogo vidogo wanafanya kufanya vikubwa. Yaani vitu vya ajabu kama ulisema watu wakanywe supu wanaenda wakavaa misuli, si vitu vya kawaida sana hivyo.
Na watu wanalalamika, watu wa Simba mnaonekana mnaivaa sana hii kesi. Ally Kamwe leo kasema msiingilie sana mada zao. Mmesema hakuna mgeni rasmi kutoka CAF, kawaambia yupo pale mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Said ndo atakuwa mgeni rasmi. Una maoni gani juu ya hili swala?
Hiyo ni sawa. Yeye ni mwenyekiti wa vilabu vyote, anaweza kusimamia mechi yote. Kwanza ni mechi ambayo iko kwa upande mmoja. Hii ya kesho. Ni mechi ambayo wao waliamua kuipeleka taifa, wakaja kugundua taifa watu wataenda. Wakaangalia mwamko, kwa sababu Yanga sio watu kuingia mpirani. Wakaangalia mwamko wa watu kule hamna, wameamua kurudisha tena Chamazi. Walitegemea kwamba angeenda kule angepata watu wengi, lakini mwisho wa siku wamekuja kugundua kwamba hawatapata watu. Ndio wameamua kuipeleka.
Lijaza lakini Yanga Day pale.
Sasa Yanga Day sikuwa nani kwa baada ya kuona Simba kafanya wameona aibu. Yaani wao Yanga hawana utamaduni wa kwenda uwanjani, kwanza uelewe. Hiyo hawana. Simba wote. Hivi niambie wewe, Simba pamoja na miaka mitatu kutofanya vizuri na watu wamejaa vile. Je, Simba ilikuwa inafanya vizuri? Singekuwa balaa zaidi. Yanga inafanya vizuri mpaka waimbwe. Jamani nendeni uwanjani.
Lijaza viwanja viwili lakini
Sio viwanja viwili bwana, uwanja mmoja. Ule wa kule ulikuwa, ule wa kule kulikuwa na viingilio kule sawa. Waliokata tiketi huku ndio walioenda kule. Wala hamna jambo la ajabu. Kingine ambacho mimi nataka ni watu wa mpira wajue. Simba kipindi hiki ni kipindi ambacho tunaenda kutengeneza timu. Na Simba tunaenda kutengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani ndani ya miaka miwili, mitatu, minne na kuendelea. Kwa hiyo wana Simba wanahitaji kipindi hichi uvumilivu. Yaani tunatafuta pointi tatu huko tunatengeneza timu. Mtu asikudanganye, kutengeneza timu kunahitaji wakati. Leo hii Simba Sports Club kila mtu anajaribishwa ili mwalimu apate first 11. Ndio maana leo utakuta leo anacheza Mashaka, leo anacheza Hamza, leo anacheza huyu, anacheza huyu. Yote ni kutafuta first 11 mwalimu aipate. Kwa hiyo kesho kutwa siku ya Jumapili tumeenda kucheza mechi yetu ya pili ambayo ni kutafuta point 3. Nayo mwalimu bado anaenda kuangalia wachezaji ambao atakawapata kwa ajili ya first 11. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi ambacho wana Simba wao watulivu. Ndio maana safari tumefungwa na Yanga lakini tumeshangilia. Hujaona? Ni maendeleo hayo. Kwamba unafungwa huku unashangilia, unaenda unatengeneza timu.
Ally Kamwe hapo hapo mchungaji. Ally Kamwe umesema nyie kushangilia kwenu ni kutokana na engineer kuijenga Yanga kuwa juu zaidi kiasi kwamba hata mkifungua moja mnaona mmejitahidi sana, mmezipunguza, mjafungwa tano tena.
Mbona kwamba tumeimprove. Tumetoka kwenye goli 5, goli 2, goli 1, hizo ni hatua.
Sio kama timu kubwa imewafunga goli chache na nyie mmeshangilia.
Ina maana hapana, tunazidi kuimarika. Yaani ukiona hivyo tunazidi kuimarika. Tumetoka 5, 2, 1, tunakoelekea sasa yanafungwa yeye Yanga sasa. Hiyo mwezi wa 10 huo tunawafunga Yanga kwa sababu ni tayari inaonekana kwamba tayari tunaanza kuimprove.
Kifungwaje?
Hapana, tunawafunga kwa sababu tunaanza kuimprove. Na kitu kizuri ambacho nimekiona ndani ya Simba, utulivu. Simba sasa hivi utulivu ni mkubwa sana. Na utulivu huo haujaja hivi hivi tu. Utulivu na maombi. Maombi yamehusika sana kuituliza Simba. Msione kazi nyepesi. Wewe umeona ile mechi tuliocheza KMC kule, ule uwanja mimi sijawahi kufika, ndio mara ya kwanza. Lakini ilibidi nizunguke mara 7.
Bwana.
Nikutana na jamaa njiani anasema, "Mbona unazunguka tumekuona umeenda umerudi?" Nikamwambia niacheni na kazi yangu. Nazunguka huku naomba, nazunguka naomba, raundi ya kwanza, nazunguka naomba, raundi ya pili, nazunguka. Nikakutana na waandishi wa habari wakamwambia niacheni. Mara 7. Nikamaliza nikaingia uwanjani, Simba akashinda goli 3.
Kumbe ni maombi yako ya.
Kwa hiyo ni kwa watu wanafikiri Simba anashinda kirahisi.
Mchungaji unaipambania Simba kiasi hiki.
Vibaya sana na silali. Hivi mechi ya Jumapili tena naenda kuzunguka mara 3.
Bwana.
Siku hiyo nimezunguka mara Mara 7. Jumapili na kuzunguka mara 3.
Goli ngapi hizo?
Kama kawaida ni 3. Sasa ni mwendo wa 3, 4, 3 ndio kuendelea.
Ukizunguka mara tatu sio kwamba ni goli zitapungua.
Kuzunguka kuna mambo mengine kabisa. Kuna vitu waka nazungumza wakati nazunguka uwanja. Kwa hiyo mimi nakuelekea sasa hivi timu ikienda Mbeya na Prison nitaenda tena.
Unaenda kuzunguka.
Na kama kawaida. Yaani sasa hivi mpaka mechi zote ziishe. Swala hili si mchezo hili. Hili ni jukumu nimepewa kwa kazi na uongozi kwamba hakikisha Simba inashinda. Kwa hiyo kama nimepewa jukumu kama hili sitakuwa mnyonge. Kwa hiyo timu ikisafiri ikienda nje ya nchi na mimi nimo. Nazunguka tena uwanja. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nimepewa kipindi kigumu.
Watu kukataza huko nje ya nchi.
Utakatazwa na nani? Mtu anazunguka zako.
Kuzunguka uwanja kwa ajili gani?
Kwani kuna ubaya gani? Mimi sinazunguka, naongea tu maneno yangu, nazunguka, nazunguka narudi, nazunguka narudi.
Watu isishiriki hizo.
Hapana, sio shiriki. Sisi ni wachungaji, ni watu wa maombi. Tunaenda huku tunanena. Umeona maana? Unaenda huku unanena, kama kuna kitu kibaya unakitoa kwa kuomba na nini, unazunguka. Kama siku nilivyo hivi siwaambia ile mechi ya KMC nilipofika raundi ya 5.
Na maji ya upako juu.
Nilipofika raundi ya 5 niliona kizunguzungu, lakini jitahidi. Nikazunguka ya 6, akasema Mungu nisaidie nifike 7. Lakini shughuli ilikuwa pevu. Pazito pale, pazito bwana.
Wapi uwanja wa KMC hiyo?
Hapa pazito kuna watu waliweka vitu. Pazito sababu raundi ya 5 naona kama nasikia kama giza, naona kama giza. Na nikasema ushindwe, nazunguka. Hivyo hivyo. Ya 6, ya 7. Namaliza kafanya kazi imeisha. Sasa watu wako ndani.
Ndio maana kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu.
Wewe uliona pale nilipita pale, uliona usikuwa mmesimama pande huko.
Nilikuona.
Mimi nilipita mara kwanza nikaona mchungaji bwana anaenda anarudi, anaenda anarudi. Nilikuwa na kazi nzito. Sasa watu wanaona ushindi unakuja tu kirahisi. Ushindi kuna mambo mengi nje ya uwanja. Kesho kutwa mara 3. Na kesho kutwa utaniona tena. Wewe ni vizie tu kona ile ya mwisho naenda inazunguka mara 3 Simba anashinda tena.
Lakini mchungaji, katika imani hizo wanazozileta katika viwanja vya mpira zimezua changamoto mbalimbali. Kule Mwanza mlionekana mkimwaga unga nao pia. Sasa ndio unaenda kuzunguka.
Nyinyi mjanielewa.
Huoni kama utaipa timu yako adhabu?
Ngoja watu kwanza waelewe. Mimi naenda naomba. Mimi ni mchungaji.
Na nataka kujua sasa.
Mimi sitaki mtu anijue.
Watu wakisema unatumia njia ya uchungaji kutumia ushirikina.
Yaani mimi kazi yangu mimi hapana shiriki, hapana. Mimi ni mtu naenda naomba na nena, nazunguka uwanja mzima, ndio kazi yangu nimepewa hiyo. Na hii kazi sitaacha. Nitaiombea Simba mpaka mwisho kwa sababu maadui wa Simba wanazidi kuongezeka. Mwaka huu tunataka ubingwa kwa njia yoyote. Wewe uone mwa safari mimi nimeamua kujitokeza mpaka nazunguka uwanja ufika sijepesi hiyo. Waliposema ubaya ubwela ulikuwa na maana kubwa. Kwamba sasa hivi lolote nataka kuja mbele yangu mimi nalikabili. Mimi ni mwanzo mwisho, Simba sitaiacha mpaka nione taji tumelichukua. Kwa hiyo kuna kazi kubwa inafanyika, watu wanashangilia magoli lakini hawajui sisi watu wengine hatulali.
Kwenye taji hapo mchungaji, washiriki wenzenu naweza kusema Coastal Union na wanaoshiriki shirikisho. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanachama wamekuwa wakiombea dua mbaya sana Coastal Union, mpaka wengine kufikia hatua kusema waje hapa tena wafungwe baada ya kucheza kichapo kule. Pia leo hii wamemfukuza kocha wao aliyekuwa kocha wao. Wewe maoni yako ni yapi juu ya Coastal Union? Wengi wamekuwa wakisema wafungwe mradi wajifunze baada ya kuwanyima nyie Lameck Lawi.
Hapana, hao kuna hivyo sio watu wa mpira. Mimi nilikuwa natamani sana Coast ifanye vizuri. Sana, kwa sababu kama shirikisho sisi tutaingia makundi na wataingia makundi, pointi zinazidi kuongezeka. Mtu anayesema hivyo sio mtu wa mpira. Sasa Lawi na uongozi ni wapi na wapi? Vitu vili tofauti.
Sasa uongozi wa Coastal si ndio umeshiriki nyie kuwanyima mchezaji?
Sio kwa ni mtu ambaye anahitaji maslahi yake. Ni maslahi ya mtu aliona kwamba akienda Ulaya.
Kumbe hamkumlipa.
Sikiliza, hata kama lilipwa. Kama aliona kwamba akienda Ulaya atapata maslahi makubwa, aende tu. Watu wanaishi. Hayo ndio maisha ya wachezaji. Hivi unajua wachezaji maisha yao ni mafupi sana kucheza mpira.
Lakini alikuwa na mkataba na Simba.
Kwa hiyo kipindi ambacho ambao kwenye piki ndio kipindi cha kufanya kazi. Kwa hiyo Lawi mimi siwezi kulaumu. Maana mbona wachezaji wako wengi? Mbona ameondoka na sasa hivi hayupo na Simba inafanya vizuri inashinda?
Kuna watu wanasema angekuwa na msimamo kama Wesu wa Wesu angekuwa mbali kidogo naye.
Ujue nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wao wana chuki. Hao sio watu wa mpira. Mpira sio chuki bwana. Mpira ni raha. Kwa hiyo ukiona mtu katoka hapa kaenda huko, yeye ameenda kutafuta maslahi zaidi. Na ndio maisha ya wachezaji.
Yes, mlikuwa mmeshamsajili, mmeshaingia naye mkataba.
Hata kama akaingia, kama kapata maslahi makubwa anaenda tu. Kwa nini mzuie mtu?
Kwa hiyo mchungaji una support hili swala.
Yaani kuna watu na support ile swala kwa sababu gani? Kuna watu sasa tafuta maisha.
Alikuwa sahihi alivyoondoka kwenda.
Yeye anatafuta maisha, wale ni vijana.
Kwa hiyo wachezaji wenu wakiamua kuondoka kwenda kutafuta maisha kwingine,
Sawa, sio wanakuja wengine. Mbona wa Simba wameondoka watu wengi? Amekuja wengi na wengine wameondoka, kama kina Onana juzi wameondoka, kina nani, kina Baleke wameondoka. Si vitu vya kawaida kwenye mpira.
watu wanaongelea situation aliyotoka kusajiliwa, hata hajacheza, hata Simba hajafika.
Yaani kumbe hujajua kitu kimoja. Yaani watu walio wengi hawapendi maendeleo wenzao. Kwanza waelewe kitu. Wanataka wewe uendelee kudumaa tu siku zote. Watu wachache kama sisi tunapenda maendeleo ya watu. Mimi mfano kama mimi napenda sana mtu anapoendelea. Sitaki mtu anapozidi kuwa maskini. Kwa hiyo kitendo cha Lawi kwenda kuna alitenda kutafuta maisha. Sasa nimchukie kwa lipi?
Wakati ndio kazi yake. Unaonekana sio mtu wa mpira. Mtu yeyote anayetafuta maslahi kwa njia halali, kwa nini umchukie? Hajaiba, hajafanya chochote.
Mnahangaika kujenga timu yenu, mmepata beki kitasa tena na wakimbia.
Ndio maana tumepata wengine. Sasa tungemjua Hamza. Hamza tumemjua, baadaye sikia yupo. Hamza kaja tumeonyesha kitu. Alafu nikwambia Hamza amenikumbusha kipindi cha kina Victor Costa. Hamza anatumia tu akili, hatumii nguvu kama ulimuona mechi ile. Hivi na kesho kutwa tutajazana kwenda kumwangalia Victor Costa wa zamani. Yaani mtu ambaye yeye hatumii nguvu, anatumia akili, ndio mabeki tuko tunawataka wale. Una enjoy kwanza mpira. Kwa hiyo kuna vitu vingi tutazidi kuviona. Hata Mashaka muone. Watu ambao hawajaimbwa safari hii wamekuwa ni watu wazuri zaidi. Mbaya zaidi wachezaji ndio watakuwa national team. Unajua national team kama juzi ukiangalia timu inazidi kuenea. Tumempata Mashaka, tumempata Kijiri, tumempata Hamza, tumempata Awesu Awesu. Wote wa national team. Yaani wazao wa safari ndio wamekliki kuliko wale ma MVP waliokuja. Na mimi nikasema hivi, inawezekana ma MVP hao labda wapewe wakati, muda, usianze kuwalaumu. Kama Uhua, kama Kajefa, hao watu labda wapewe muda. Lakini tayari wale wa ndani wanaonyesha wana kitu.
Umeona una vitu ukaja.
Namba 10 ya Ojefa anakaa na mpira muda mwingi mpaka mpira unamnyang'anya. Na mimi nikashindwa kuelewa huyu vipi, na mwalimu amwelekezi anang'ang'ania mpira.
Taji maombi nini wewe?
Anang'ang'ania mpira, anang'ang'ania mpira. Mimi siku kwa uwanjani siku ile. Anang'ang'ania mpira ule mwalimu naye akawa anambia, achia. Anang'ang'ania mpira ule bwana anang'ang'ania mpira mpaka akasema alafu ananyang'anywa. Mara tatu nimehesabu. Akajefa alipoingia naye nikamwona ni yale yale. Kwa hiyo wazao wa safari ndio wamefanya vizuri nilivyoona ndani ya Simba kuliko mtu mwingine. Deborah anajulikana tu.
Pesa.
Deborah anajulikana anaweza, wala sio mtu. Na kipa tayari ashatupa kitu, hatuna wasiwasi naye. Hatuna doubt na Musa Kamara, hatuna doubt. Yule hatuna doubt naye. Haya, huyu Chamaloni hatuna doubt naye, hiyo inajulikana. Mashaka nilivyomuona siku ile sina doubt naye. Hamza, Barua, national team.
Kwa Mashaka hapo mchungaji, watu wamekuwa wakiwafananisha yeye na Clement Mzize. Unaona nani bora kwako? Ukimweka Mzize hapa, Mashaka pale.
Huyu tumpe muda. Mzize bado ni bora.
Mzize ni kwa Mashaka mfike.
Ni bora kwa sababu ujue Mzize, wewe watu hawajajua. Mzize ni striker aina ya winga. Ana uwezo wa kuchukua mpira na akachukua wachezaji hata wawili watatu akawaacha. Si unaelewa mpaka hapo? Na akafunga. Huyu ni tofauti na Baleke. Baleke yeye anasubiria ije kwenye njia. Na ikija kwenye njia kule anakuweka. Si unaelewa mpaka hapo?
Asukumizie ndani.
Ya, huyu ana uwezo akaukokota mpira na akaenda akafunga. Ni bonge la mchezaji Mzize. Katika wachezaji mimi nawapenda, mimi nakwambia Tanzania, Mzize nampenda sana.
Bwana.
Ule ndio uchezaji wa kisasa.
Wewe una ushabiki.
Na hakuna kocha atakayekuja atamwacha Mzize nje. Hakuna. Na bahati nzuri
Umeshuhudia mara kadhaa mchungaji ametemwa klabu timu ya taifa.
nasema hivi, hakuna kocha wa Yanga aliyekuja akamwacha Mzize. Mzize ni aina striker ambao sasa hivi yani ni striker wa kisasa, ana vitu viwili. Si unaelewa mpaka hapo? Hata kuscore tu.
Valentino hana hivi.
Nakwambia hivi, yani nakwambia hivi, Mzize ni mchezaji mzuri kwa kipindi hiki kuliko mtu anayefikiria.
Valentino hana.
Mimi Yanga Afrika ngambia nichukue wachezaji ambao wana uwezo mkubwa zaidi ni yule na Max.
Unamwacha Aziz Ki Pacome kule.
Achana nayo bwana. Mimi nakwambia Max Nzengeli hajulikani anacheza beki. Yaani hajulikani kila sehemu namkuta. Alafu muda wote jezi haitoki kwenye. Sasa nimeshindwa kuelewa ni mchezaji wa design gani, ana mapafu kweli yule. Unajua leo anaonekana kina hao wazuri, lakini kazi anayofanya ni Max mpya. Yule mchezaji yule anajua kutawanya mipira hatari, kulia kushoto, yumo anashuka, anapanda muda wote.
Kwa hiyo Aziz Ki ni garasa.
Nani? Mimi sijasema ni Garasa. Nasemea mimi wachezaji mimi nawakubali ndani ya Yanga Afrika. Ni huyo.
Umesema ukiambiwa wachukue ni wawili ambao ndo wachezaji hao. Ndio wanasema Pacome huyu naye tupa kule.
Mimi sijakwambia, nimesimulia wachezaji nao wataka mimi. Max ambaye muda wote akachomekea. Unamwona kama ni beki, mara ni winga, mara naye kwa striker, yani mchezaji wa design yake. Alafu baadhi ya jamaa sio ana nyota ya punda, wala hakuna anayemsimulia. Ila tutasikia Pacome Aziz Ki, lakini kazi kubwa anayofanya ni yule bwana. Haya, huyu bwana mdogo huyu Mzize. Kwanza jinsi anavyochukua mpira, utampenda. Kwa hiyo Mashaka naye tumpe muda. Kwa sababu ndio game yake ya siku tumemwona. Tumpe game ya kwanza, ya pili, ya tatu. Anaweza kawa bora zaidi hata huyo Mzize. Lakini kitu kinahitaji nini? Wakati. Anayemfananisha Mashaka na Mzize, huyu naye atakuwa naye ana mtu ajabu.
Lakini si wamemuona huko ametoka Geita Gold amecheza.
Tunasemea Simba huko alikotoka, tunasemea Simba. Ni mchezaji ni mzuri, lakini huwezi ukamjaji kwa mechi moja. Lazima tumpe wakati. Lakini upande wa pili kuhusu huyu bwana nani Mzize, nitafanya utaratibu ule mwaka kesho aje Simba.
Eh bwana. Lakini mchungaji hapo hapo. Baadhi ya mashabiki zako wamekuwa wakiuliza sana wale wachezaji wako wawili wale uliosema wanatoka kutoka.
Mbona nilitolea ufafanuzi siku nyingi.
Watu bado wanauliza.
Kitendo kipindi kile sisi tulibaki na Treni Ageni, tulibaki na Mangungu.
Nikaamua nisajili wachezaji kutoka Gor Mahia. Tayari mazungumzo yashafikia mwisho kwamba wanakuja Simba Sports Club.
Na ushawalipa.
Kila yani sio tufikia dakika za mwisho. Lakini wiki ile haijaisha Mo kajitokeza.
Kwa Mo alikuharibia mpango wako.
Akasema nasajili. Kila kitu nitafanya vizuri. Sasa mimi nitashindana na Mo.
Huwezi kushindana na bosi.
Kwa hiyo Mo alivyorudi akasema sasa mimi kama nani sasa? Yaani leo inaonekana mimi tena, ndio maana kabla pale ukimsikiliza Mangungu alisema kuna wanachama washakubali kusajili. Unakumbuka ile kauli?
Ndio.
Wanachama washakubali, ndio mimi moja wapo mimi. Si unanielewa mpaka hapo?
Okay.
Unajua kuna watu wa Tanzania wengi. Mtanzania ukitaka kumweza kwanza ujue Kiingereza kidogo na uwe uazime hata gari, hata range, utembelee afu ujue Kiingereza kidogo, basi unamtapeli kweli kweli. Yaani wanapenda vitu vya utapeli. Lakini mtu ambaye yuko serious, ambaye anataka kufanya jambo kubwa, hawamwamini kwa muonekano. Wanataka waone una range, una nini, wanajua huyu kweli huyu mwekezaji. Yaani kuna watu wengine wanaamini mzungu yoyote ana hela. Kumbe wazungu nao wanatafuta maisha kama watu wengine.
Basi ni kushukuru kwa siku ya leo mchungaji. Naona tufikie tamati. Umempa somo Engineer Hersi, umempa somo mashabiki wa Yanga, pia kwa Simba napo umetoa neno zito hasa. Au na lolote la mwisho kumalizia?
Mimi nilikuwa swala la usajili ambalo watu wengi kwa hawajajielewa. Hii mara ya tatu nalizungumzia. Swala hili la kwamba wachezaji wale wa Kenya wale. Nimesema hivi, Mo alivyokuja mimi niliachana ile kazi. Mimi na uongozi wa Gor Mahia na mawasiliano nao vizuri tu na timu nyingi za Kenya, Tusker hao na polisi na mawasiliano mazuri tu tokea siku nyingi. Kwa hiyo ilikuwa swala wa wale kuja Simba, ilikuwa ni beki mmoja na kiungo. Lakini Mo alivyokuja basi swala lile likayeuka. Kwa hiyo sikuweza tena kubishana tena na tajiri. Bahati nzuri Mo katuletea wachezaji wazuri, ma MVP wenye uwezo mkubwa. Simba inazidi kukriki, ndio inaongoza ligi mpaka sasa hivi. Sasa utasema nini?
Pengine tegemea dirisha dogo unaweza kuleta.
Tutaangalia itakavyokwenda tutaangalia, lakini tutafanya juu chini sana. Mungu akipenda Mzize aje Simba.
Aje Simba Mzize tufanye mchakato.
Ya mchakato utafanyika. Maana viongozi ni wasikivu.
Wameshindwa
Alafu mbaya zaidi wachezaji wote tuliowasema waje Simba leo wasema wamekuja.
sasa Wydad wameshindwa huko.
Unakumbuka kwanza?
Nakumbuka mcheza.
Kumbuka yataja wachezaji niliowasema kwamba kuja Simba na Kijiri, Awesu Awesu, kana Kagoma.
Kuna Kijili, Kagoma,
Hao nilisema Simba atakuja Simba, walikuja wakuja.
wamekuja mchungaji.
Sasa
Ndio wanasema sasa, mnasema mtamchukua Mzize, lakini Wydad wametoa mabilioni ya fedha, wamekataliwa, wamekuja Kaizer Chiefs kawataja Ally Kamwe leo.
nakwambia hivi, hayo maneno ni kweli au wanajilipua tu? Nani anaamini hayo maneno? Yaani wao mwenyewe ndio wanajisemea wenyewe. Mbona wao ndio wanajisemea wenyewe? Wachezaji wote leo wataja ndani ya Simba walikuja.
Kwa hiyo Mzize tumtegemee.
Mzize tunaye Simba muda si mrefu. Mwaka mmoja tu, si baada ya nani tutakuwa naye tu. Na hamtaamini. Mimi si nawaambia bwana.
Jeuri ya fedha.
Si kwani kila unaona Yanga anataka nini? Si fedha tu. Sasa. Kwa hiyo asante sana na Mungu awabariki sana.
Bwana, nikushukuru sana mchungaji.